Haya bananya. Anasema nywe na shangilie mwana na ashwerwa, yaani wote washangilie, mtoto ndo anaolewa.
Aha. Mtoto anaolewa. Ame hapo hujaniacha.
Eh?
Hata kidogo. Kwa sababu mzee wa asili yetu, kila mtu ashangilie mtoto anafanya nini?
Tuko pamoja sasa. Mtoto anaolewa.
Anaolewa. Kwa sababu kwanza ni mzuri. Karungi.
Kwanza ni mzuri. Ni Karungi, akisiki Karungi.
Kaisiki Karungi.
Karungi.
Sasa sisi tukienda na kina Mshaija wanaenda wanakachukua, sio?
Wanaenda akachukua. Mshaija anaenda akachukua Kaisiki Karungi.
Haya basi. Tulikuwa tunajaribu kusema kuhusu maadili.
Mm, mm,
Binti anapokuwa amefika hapo, kwanza tunaanza kumlea kabla hajavunja ungo.
mm,
Anaweza kuwa katika mazingira ya kawaida kabisa, lakini baada ya kuvunja ungo, basi yule binti anajaribu kulelewa, anawekwa ndani kwanza, kama mwezi mmoja, miezi miwili hivi, inategemea na nafasi ya wakati ule. Basi anawekwa ndani, wanamlea, anatengenezewa mazingira ya kujua chema na kibaya.
mm, mm.
Baada ya hapo wanamwacha na kuwa huru, ili watu waweze kumuona na kumshwela kama ulivyosema anaolewa.
Mm,
Watakapomposa basi wanamweka ndani tena kumwambia, bwana, sasa unaenda kupata familia yako, lazima uishi kama mke, sio kama msichana tena. Kwa maadili yake yanabadilika, anatengenezewa nafasi nzuri sasa ya kulelewa na mashangazi na wengine, kuelekezwa, bwana, huko tunakoenda maisha yanaanza upya.
mm,
Unaona? Na yale maisha yanapoanza upya, basi analelewa katika maadili ya kuheshimu kila kitu. Binti hawezi kunyanyua sauti kwa mume wake enzi hizo bwana, sio sasa hivi.
mm, mm.
Sasa hivi
Ligi ndogo.
ukigusa tu anafunga kibwebwe anatoka nje. Unasemaje? Hey, wewe mwanamume suruali, niambie unasemaje?
Kuna moja nilisikia jamaa wanagombana, afu mzee akawa anajitahidi, we ongea taratibu basi, usiwape
Ndio faida.
faida wananchi, acha wajue tunavyoishi.
Hana siri huyu, acha wajue tunavyoishi kwamba kwa kiasi gani unaninyanyasa au kwa kiasi gani unafanya.
Nikasema mm, mm, mm.
Unaona sasa, kutokana na hayo mambo yanakuwa yamekaa vibaya.
Nikasema da, shughuli ipo. Mm, mm, mm.
Na sisi pia tunapata shida katika malezi kwa sababu wengi wanakuja kule wanakuwa hawana uwezo wa kujistahimili wao wenyewe, so hawezi kuweka faragha, hawezi kuficha zile faragha zake, kwa sababu alitakiwa azifiche zile faragha zake zikae vizuri, lakini anaposhindwa kuzificha zile faragha zake, mambo yanakuwa sio mambo, eh?
Yes. Mm, mm, mm,
Mambo yanakuwa sio mambo. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kuwahifadhi watu kama hawa katika maisha.
mm,
Lakini haikutosha tu, yule binti alipoolewa akipata mtoto wa kwanza, kulikuwa na shule inayofuata.
mm,
Baada ya kupata mtoto wa kwanza wanampeleka tena kumfunda upya kwamba sasa unapambana na familia. Ulikuwa na mume wako mko wawili, sasa familia imefanyaje?
mm, mm, mm,
Imeongezeka. Huyu mtoto anahitaji kutunzwa, kulelewa, kufuata kanuni ya yale unayofanya nini, unayoyataka, malezi bora.
mm. Unayoyataka malezi bora yale. Mm, mm,
Unaona, baadaye hapo sasa wanamsubiri tena, anapata mtoto wa pili, wanaona sasa huyu amekomaa, wanamfundisha kwa mara ya mwisho na kumwambia sasa, na wewe utafundisha wengine familia njema, na maisha yanakuwa hivyo.
mm. Na wewe utafundisha wengine. Mm,
Siku hizi tunafanya hayo.
mm.
Tulikuwa tunaongea kitu cha kawaida kabisa kwamba umepanda gari, kijana mtoto mdogo amekaa kwenye kiti, babu yake aliyemzaa babu yake akamzaa na baba yake amesimama, kisa tu kalipa shilingi 500.
Umeniuliza mimi mzee mwenzangu. Mm, mm, mm.
Hii inakuwaje? Hakuna kufikiria. Hata ule umri wa mzee kusimama, manake nguvu zake zimepungua, si ndio?
Zimepungua, yes, ni kweli.
Zimepungua, lakini kijana bado ana nguvu, haoni shida kubaki amekaa kwenye kiti kuliko kujisumbua kusimama.
Mm,
Akamwambia mzee, hebu kaa hapa, mimi nitasimama, usiwe na wasiwasi.
mm.
Hapo yule mzee mwingine angetoa baraka nyingi. Kumbe mambo mengine tunayakosa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo.
Vitu vidogo vidogo, ni kweli. Mm,
Kama ulivyotoa mfano kwamba ulimsaidia mzee mmoja kubeba mzigo tu, mambo yakawa tofauti.
mm. Yeah.
Mzee akashukuru, hakuamini kwamba bado kuna watoto ambao wanaweza wakatoa msaada wakati huu.
Mm, mm,
Kwa hiyo alipokuona, ndio maana alikuuliza, na wewe umetoka wapi? Na wewe ni nani?
mm.
Unaona eh?
Nikamwambia mimi mzee mwenzako bwana.
Mimi mzee mwenzako bwana. Enzi hizo.
Ah, mm,
Mimi nashukuru kwamba kama kuna wasikilizaji wetu wanaweza kutupigia simu tukajibu maswali yao mawili matatu wakati tukisindikiza wakati.
mm.
Kipindi chetu ni vizuri. Jamani, tunajimwaga eh?
Kama tunajimwaya mwaya kiasili yetu, eh?
Tunajimwaya mwaya.
Sisi tuko kikazi zaidi, kwa hiyo sasa tunaendelea kuwahabarisha na kudadafua mila na tamaduni za Kiafrika. Haya malezi niliyokuwa nayasema yalikuwa yanapatikana Singida zaidi, ndio maana nimeeleza kwa muktadha wa Singida yote, no?
Wa Singida.
Ya Singida yote. Kwa hiyo wakitaka basi waje inbox.
Mkimtaka mzee Maombi mwende inbox. Kwa sasa msikilizaji, nafungulia simu yangu. Uweze kunitafuta kupitia 07676293. Tunakwenda pamoja, tukawa tunazungumza mambo kadha wa kadha. Laini ya simu haya, laini ya simu iko wazi. Halo.
Levo.
Naam, karibu, karibu.
Nakupata vizuri. Andrea Sumbe wa Simbikwa kwa Wajanja.
Andrea Sumbe kutoka Simbikwa kwa Wajanja, tukukaribishe tuzungumze.
Nashukuru sana na asante sana kwa kunikaribisha. Mazungumzo yenu nimeyapenda sana, ni mazuri. Hasa mzee Mahumbi ameongea vizuri sana. Na ukiangalia kweli aliyokuwa anasema mzee Mahumbi na ndio aliyokuwa anataka kipindi cha nyuma. Na anataka kuongezea kwamba ukiangalia kipindi cha nyuma ndoa ilikuwa ni vigumu sana kuvunjika. Maana yaani kuachana ilikuwa ni vigumu sana, lakini leo hii ni jambo la rahisi sana, au wanaona ni jambo la kawaida. Kwa sababu unapomchukua mtu pengine hakutoa yale maadili tulivyokuwa tunatoa pale nyuma. Mtoto wa kike apewe maadili na wa kiume naye apewe maadili, na kuambia ukifanya hivi itakuwa mwiko, ukiwa na ukifanya hivi na pengine utapata laana fulani, na maneno mengine yalikuwa yanajaziliwa ili kusudi yule anayeenda kuolewa au kuoa asije akatenda ile kitu, akaogopa yale maneno aliyoyaambiwa, na ndio walikuwa wanaishi vizuri. Lakini leo hii mtu anaoa Jumamosi, Jumapili naye anafunga ndoa nyingine ya pili tena.
Umesikia?
Hapo nimalize neno kingine. Na wanaposema mtoto anapovunja ungo anakalishwa ndani ili kusudi afundwe, na ndio ilikuwa sahihi, na ndio leo hii mtoto kuzalia nyumbani kwao watu wanaona ni jambo la kawaida, wakati kipindi cha nyuma ilikuwa ni mwiko. Na utakuta mtu anakwambia mtoto ile bwana amezaa, anasema ndio mzima huyu atakaye muoa anaonekana kama vile ana uzao, yani ana uwezo wa kuzaa, sio kwa sababu wewe mtu pengine hana mtoto, na anaona kama ni jambo la kawaida, kumbe sio jambo la kawaida hili. Ni Andrea Sumbe wa Simbikwa kwa Wajanja.
Asante sana Andreas, umeiona hiyo mzee mwenzangu kwamba watu
Nime msikia Andrea Sumbe.
Alafu nani unanisikia?
Au shaga. Nakusikia, karibu.
Ni hivi, ningeomba jamani, mnatubana sana katika kipindi chetu cha kuongea kwenye simu, mtoa mada mnaongea kama nusu ya simu ndio tunachangia kama wasikilizaji, maana tunakipenda sana hiki kipindi, tunafaida kwa.
Ehe. Haya, haya, asante. Andrea Sumbe tumemsikiliza. Simu nyingine hii hapa.
tuna
Halo.
Halo, habari ya saizi?
Karibu.
Asante. Unaongea na Hamisi Shabani, mtaalamu wa kutabasamu, nikiwa Majengo Mapya Marangi.
Haya, mtaalamu kutabasamu. Karibu twende.
Asante, nashukuru, nampongeza sana huyo mzee Mahumbi kwa historia yake au kwa maelezo yake mazuri aliyoyatoa kutokana na asili ya kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma kweli kulikuwa na mafunzo mazuri kwa watoto wote wa kiume na wa kike, tofauti na sasa hivi unakuta watoto wanaishia vijiweni kuangalia TV, maadili yale ya kufundishwa na wazazi namna ya kuishi, yani sasa hivi ni hamna. Unakuta kama zamani sisi wanaume watoto wakipelekwa jando, huwa walikuwa wanatengeneza nyumba yao ya mabua, wanakaa pale, wanaimbishwa nyimbo za kiasili, ina maana zake, ina maana wanafundishwa namna ya maisha, pamoja na watoto wa kike naye pia, naye akishaolewa basi kulikuwa na utaratibu wa kufanyaje, kikwetu tunasema ima. Sasa kule kulikuwa na mafunzo naye pia ya kufundishwa na watu wenzio namna ya kuishi na mume pamoja na kuitunza nyumba, tofauti na sasa hivi. Yaani sasa hivi habari iliyopo ni vijiweni, TV, simu, ndio utandawazi umetumaliza. Ya kwangu ni hayo.
asante sana Revocatus, tuko pamoja. Wanalalamika muda sio muda wetu, ni muda tuliopewa na sisi tunautumia vilivyo ili mambo yakae vizuri.
Yakae vizuri. Haya, tumsikilize mwingine hapa. Halo.
Karibu
Haya, kaondoka. Basi katika 07676293 tupigie simu, lakini ujumbe mfupi vile vile nitakuja kusoma hapa hivi kwenye laini ya simu naona kuna mtu.
katoweka.
Halo.
Halo, habari ya saizi mzee Maombe?
Ni nzuri sana, karibu.
Karibu.
Asante bwana. Hapa unaongea na Kisese Mpinda pande za Kinyagigi.
Sawa.
Kwa kweli jinsi unavyosema kwamba maadili sasa hivi hamna, ni kweli maadili hamna kwa kweli mzee Maombe. Jamani bwana, sisi tumekutaka hiyo mila bado ipo, tumefundishwa. Ilikuwa inasaidia sana, wazee wanaongea na vijana wao pande zote.
Jinsi inavyostahili kuishi na watu, huyu ni mkubwa au vipi naishi naye, yaani nyenzo zote nafundishwa. Unaposikia staili ya Joseph unaposema kwamba umevunja ungo, hata kama huo mwanaume au mwanamke, unafunza labda kama unaenda kwako utaishije na watu, utakwepanaje na watu, na wewe kijana wa kiume labda utaishije labda baada ya kupata familia. Ni kwamba ni nyenzo ambazo zilikuwa zinaenda vizuri sana, lakini kwa maadili ya siku hizi, kijana akiamka asubuhi ni kijiweni, anadili na puli na bonanza na mambo mengine tu, yaani hamna maadili kabisa ya nyumbani.
Aya, asante.
Kwa mfano kijana kamwona mzee au bibi, kumchukulia mzigo ni ngumu sana.
Mm.
Mimi nilishuhudia kijana mmoja, nikaambia mpokele mzee, msogezee mzigo, mpelekee kwake pale.
Mm.
Kijana majibu leo ni jibu ya kustahili. Ilibidi mimi niondoke nichukue mzigo mpaka kwa huyo mzee. Na jinsi ninavyosema mzee ukifikisha kwake lazima kupe baraka zingine za asante, ambalo mzee anaongea mpaka nashukuru sana sana mwenyewe mpaka akafurahi. Kwa bwana, maadili ya siku hizi bwana, mimi naona vijana kweli wajaribu kubadilika bwana.
Na aya, asante, tunashukuru sana kwa mchango
Asante sana.
Tunakushukuru.
wako.
Pesa naondoka.
Asante.
Okay, asante.
Revocatus, tukisema kiukweli, ukisikia shikamoo mjini ujue naomba 100.
Mzee mwenzangu. Mm. Ukisikia shikamoo mjini ujue inayofuata naomba 100.
100.
Amenikumbusha kuna mwingine akwambia shikamoo marahaba. Sijala tangia asubuhi naomba 100, naomba 500.
Unaona eh? Kwa hiyo shikamoo ya hela hiyo, sio kwamba ni adabu, lakini usipompa hela anachukia kweli.
Ya hela. Mm. Mm. Tunazo dakika 5. Mzee mwenzangu.
Ngapi?
Dakika 5. Hii inabidi kurejeshe kwanza kwako. Tufanyeje?
Tufanyeje? Tuendelee kuhamasisha na kuwasaidia, kuwakumbusha wazee waliobaki kama akina Mahumbi na Revocatus, kuendelea kuhamasisha na kuadilisha jamii iliyopo, kwa sababu tunakoenda huko inawezekana tukawa sio binadamu, tukawa wanyama, kwa sababu kama huwezi kutambua huyu mzee amepungukiwa na nguvu na mimi ninazo, nimsaidie kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, utakuwa umechelewa.
Mm.
Kwa hiyo mzee mwenzangu, kwa dakika hizi zilizokuwa chache zilizobaki, hatuna la ziada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tukiwa tunaendelea kushiriki na kusherehekea uchaguzi mkuu wa 2020 na umeisha kwa amani na bashasha zake, na leo tunasubiri watu warudi ofisini, kazi ziendelee kama kawaida. Mimi nawashukuru, naitwa Mzee Mahumbi, kwako Revocatus.
Haya, asante sana mzee mwenzangu, karudisha kipaza kwangu tuhitimishe. Tumefikia tamati ya kipindi katika siku ya leo. Sisi tutoe kongole sana kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia tangia tumeanza mpaka hivi sasa ambapo tunatamatisha. Mi mzee mwenzangu amesema yeye anaitwa Mzee Mahumbi, kajitambulisha kwa Kiswahili kweli kweli. Kwa Kihadzabe akanabele Revocatus Phineas. Kiasili zaidi. Tunakwenda na tutakutana katika siku nyingine tena na kipindi kama hiki siku ya Jumapili kuja kuzungumza yalo mengi zaidi. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaliacha mzee mwenzangu kama ujumbe kwa vijana, aise, ukiona mzee msaidie. Kuna baraka zingine ambazo unavuna na huwezi kujua zinatoka wapi. Yaani ghafla tu unakutana na mtu unamsaidia, unapata baraka, Mungu anafungua milango.
Na huo ni uadilifu.
Mm.
Huo ni uadilifu kwa kweli.
Ah. Mm.
Ukimsaidia mzee, manake wewe umekomaa na utii unao.
Mm.
Asante sana.
Hebu niambie neno moja mimi ambaye nilimsaidia mzee.
Ya, ulipata baraka. Nafikiri angetamani upige magoti aweke mikono juu
Ah.
kabisa.
Tutakuja kuzungumza kingine. Kuna kitu kimoja mtu aliniambia kwamba ikitokea ukamkosea mtu mzee wenzangu, asiwe hata kama sasa hivi inatumika, kwamba hata kama umemkosea kiasi gani, akifika hatua ya kupiga magoti alafu akachukua akabusu miguu yako, hata kama akafanya kosa la aina gani, usipomsamehe itakuwa kwako, yeye shamaliza.
Yeye akamaliza.
Ni kweli eh?
Ameshajua kwamba nimeshakosea.
Naanza kufanya hivyo. Bana, sina la ziada. Siku ya tuondoke Jumapili tulivu ya leo.
Asante.